Hivi ni vitu ambavyo ukiviona kwa mtoto wako ni vyema ukachukua hatua kumwona daktari kabisa. Hii changamoto kubwa ya mama wengi ni kutojua ni vitu vipi ambavyo ni hatari na vitu vipi ambavyo si hatari ukiviona ukabaki nyumbani au ukaviacha, lakini ukaendelea kumfuatilia kama vimebadilika na kumwaisha hospitalini mapema zaidi, lakini ushaona trending au muendeleo wa vile vitu ambavyo vimetokea na baadaye kuanza kubadilika. Sasa kuna vitu kadhaa ukiviona ni vyema mama ukawa hospitalini, lakini kama jamii, yani maana sio mama sasa, watu baki ambao mmemtembelea mtoto mmeona mtoto ana hivyo vitu, ni vyema ukamsisitiza mama kwa hospitalini mapema. Kwanza kabisa, kama mtoto akona joto kali muda mrefu, ni kiashiria kwamba mtoto akona anapitia changamoto, ni vyema utakapoona kwa mtoto au mama umejifungua mtoto wako na joto kali muda mrefu, ni vyema ukamwisha hospitalini mapema zaidi. Itamfanya mtoto kuwa salama kipindi chote ambacho mama ananyonyesha mpaka ukuaji wote wa mtoto. Madhara ni mengi ambazo akajitokeza kama mtoto akuwa na joto, ambapo anaweza akapata homa mara kwa mara, ni maana akapata shida. Sasa hapo ni maana joto inasababishwa na maambukizi, inaweza kuathiri ubongo wa mtoto na kumletea shida, mfano utambuzi, anaweza kujifunza kama mdogo, lakini pia akapata degedege mara kwa mara na kupelekea shida kwenye ubongo au ulemavu. Kwa kama mtoto wako anapata joto mara kwa mara au jamii umeona mtoto anapata joto mara kwa mara, ni vyema kumuisha hospitalini mapema zaidi ili kumlinda mtoto ya ukubwa wa maambukizi ambazo akaleta athari mbalimbali. Changamoto ya pili ambayo unaweza ukaiona na wengi huwa nafikiri jambo la kawaida litaenda litaisha, ni pale mtoto ambapo anapata rangi ya manjano kwenye ngozi yake. Kwenye video zilizopita nimeeleza manjano yanavyosababishwa na vitu ambavyo au njia gani ambavyo unaweza ukaitambua mtoto mwenye changamoto ya manjano au kuitambua mapema zaidi mtoto mwenye manjano. Manjano ni uvunjifu wa seli nyekundu za damu na zinaposhindwa kutolewa nje, kwa maana ile sumu inakuwa nyingi mwilini. Chochote kinachovunjwa au ambacho hakihitajiki kinatakiwa kitolewe nje ya mwili. Inapotokea imerundikana mwilini, inazalisha sumu ambayo inakuwa nyingi zaidi au yenyewe inakuwa sumu ambayo mtoto nje ataonyesha rangi ya njano kutokana na wingi ambao wa seli nyekundu za damu ambazo zimevunjwa. Kwa mtu anaanza kuonyesha rangi ya njano, inaweza ikawa kwenye kiini cheupe cha macho au kwenye ngozi yake au kwenye ulimi unakuwa ni wa njano. Kutoka hapo na ishara yoyote mtoto kuwa na njano, ni vyema kumwaisha hospitalini mapema zaidi kwa mtoto wako. Mtoto kupata degedege, utajuaje mtoto wako ana degedege? Inaweza kutokea kwenye macho au sehemu yoyote ya mwili au sehemu mkono au mguu au mwili wote ukawa unacheza. Hii ni kiashiria kwamba mtoto wako ana changamoto ya kupata degedege. Kuweza kutofautisha kati ya degedege na uchezaji wa kawaida wa mtoto ni pale ambapo utamshika mtoto wako. Mtoto ambaye ni wa kawaida, maana yake mtoto ambaye hana changamoto yoyote kwa mama, ukimshika huwa anatulia. Maana yake ukitaka kutambua hii ni degedege au sio degedege, ukimshika mtoto wako anatulia, ni pale ambapo anajihisi ameshikwa. Lakini utakapomshika mtoto wako akahisi bado kama vile anacheza au anakusukuma ndani ya dakika moja, ni kiashiria kwamba mtoto wako ana degedege. Na hii inakuwa ni inajirudia mara kwa mara, ni kiashiria kwamba mtoto wako amepata degedege. Kwa hiyo ni vyema kumuona daktari kwa msaada zaidi. Tatizo jingine ni upande wa macho, ambao macho yanaweza akawa yamevimba, lakini pia anatoa uchafu au usaha au damu, ni kiashiria kwamba mtoto wako ana changamoto. Utakapoona ni vyema kwenda hospitalini mapema zaidi. Kwa hiyo uchafu unaweza ukawa muda mrefu zaidi. Inaweza kama tongo tongo, lakini ya muda mrefu zaidi akawa anatoka, lakini pia yenye harufu wakati mwingine. Utakapoona ni vyema mama kumwaisha mtoto hospitalini, au jamii itakapomwona mama anatembea na mtoto mwenye changamoto hiyo, au umemtembea ndugu yako na changamoto hiyo, kutana na uchafu unatoka muda mrefu zaidi au matongotongo mengi zaidi muda mrefu, lakini pia yenye harufu, ni vyema ukamwaisha hospitalini, au pia yenye uchafu au rangi ya njano, ni vyema ukamwaisha hospitalini zaidi. Au ukaona damu zinatoka machoni, ni vyema ukamwaisha hospitalini mapema. Pua pia kuna damu zinatoka au anakuwa na mafua mara kwa mara, ni kiashiria kwamba mama anapaswa kumshauri kwenda hospitalini, au mama wewe kujishauri na kuchukua hatua kwenda hospitalini mapema zaidi. Mdomo unakuwa na white patches au unakuwa na upeupe kwenye mdomo au uvimbe mwekundu mwekundu na kushindwa kunyonya kwa mtoto. Utakapoona ni vyema kuwa hospitalini mapema zaidi na kumlinda mtoto wako awe salama kipindi chote. Tukirudi upande wa ngozi, ngozi yake itakuwa na vibarango barango vyekundu au vibarango ambavyo au uvimbe utakuwa na weupe, ni kama vile vijipu vidogo vidogo vyeupe.
Haisababishwi na joto, kwa maana vitakuwa na uchafu ndani yake, ukivipasua vinatoa uchafu. Ni kiashiria kwamba ni hatari kwa mtoto, ni vyema kumwaisha mtoto hospitalini. Hapa anakuwa na homa za mara kwa mara au mwili wake unakuwa joto, na inapozidi kwenda mtoto anakuwa anashindwa kunyonya. Hii ni kiashiria kwamba mtoto atakuwa anapata maambukizi kwa njia ya ngozi. Uchafu masikioni pia ni hatari kwa mtoto. Unapoona uchafu unatoka masikioni au damu zinatoka masikioni, dalili hatari, ni vyema kwenda hospitalini mapema zaidi ili kuokoa mtoto wako. Uvimbe ni kwenye matiti au matiti kuwa makubwa, yaani maana yake matiti ya mtoto yanakuwa makubwa, yanakuwa magumu, yanakuwa na hali ya kuvimba hiyo imekuwa ya muda mrefu zaidi. Uvimbaji wake unashuka hadi kwenye kifua, unavimba unakuwa mkubwa zaidi, alafu unakuwa mgumu, na ukikamua ziwa la mtoto linatoka hali ya uchafu, aidha ni usaha au damu kwa muda mrefu zaidi. Hii ni hali ya mama ambayo unapaswa utilie mashaka, lakini pia utaona rangi nyekundu eneo la chuchu au ziwa lote kwa ujumla, na mtoto anakuwa na homa mara kwa mara. Hii ni kiashiria kwamba ziwa la mtoto lina shida, ni vyema kumwona daktari mapema zaidi, usisubiri. Hali ya kawaida ni pale ambapo utashika ziwa la mtoto itakuwa laini na ukikamua aidha alitoe maziwa lisitoe maziwa, alitoe uchafu mwingine wowote. Lakini utakapoona damu au usaha linakuwa jekundu, mtoto anakuwa na homa mara kwa mara, hii ni kiashiria kwamba ziwa la mtoto lina shida. Mtoto ambaye ana changamoto ya kunyonya, maana yake hanyonyi muda mrefu, ana changamoto ya kunyonya, ni pale ambapo mama utaona unanyonyesha mtoto wako lakini anakataa ziwa, au ukimpa maziwa kukamua anakuwa hanyonyi au anakuwa analala muda mrefu sana. Hii ni changamoto ambayo mama anapaswa kwenda hospitalini mapema zaidi, au jamii kumwona mtoto huyo anapitia hizo shida, ni vyema kumwaisha mtoto hospitalini mapema zaidi. Lakini mtoto ambaye hajapata choo siku 3 ni changamoto pia ambayo mama anapaswa kwenda hospitalini muda mrefu. Ukiona siku ya kwanza amekosa choo, ni vyema mama kujitazama maziwa yako au mtoto kiwango cha maziwa ambayo anakunywa. Mtoto ambaye amezaliwa siku ya kwanza, siku ya pili na siku ya tatu ni tofauti maziwa ambayo anakunywa na mtoto ambaye ana wiki, mwezi au na miezi. Kwa hiyo inakuwa tofauti kidogo. Chochote ambacho kitaingia mwilini kidogo, kwa maana yake kitatoka kidogo zaidi. Kwa maana yake mtoto anahitaji kula sana au kupata maziwa mengi zaidi apate choo. Kwa kama una choo cha mtoto wako ikimezidi siku 2 au siku 3 hajapata choo, ni vyema kumwona daktari kwa msaada zaidi. Lakini pia mkojo ambaye hajapata siku nzima, ni kiashiria kwamba ni mtoto ana changamoto ya mkojo anapata mara moja kwa siku. Si nzuri sana. Mama kujitahidi kuzingatia maziwa, au kama utahisi mtoto wako anakojoa lakini pia anatumia nguvu nyingi sana, au mtoto wako analia wakati wa kujisaidia haja ndogo, ni vyema kumwona daktari kwa msaada zaidi. Sio tatizo la kawaida kwa mtoto wako, utakapoona ni vyema kwa hospitalini zaidi kumlinda mtoto wako. Mtoto ambaye ataonyesha rangi ya ubluu kwenye viganja vya mikono au kwenye viganja vya miguu muda mrefu, lakini hapa kuna vitu viwili ambavyo utaangalia ni joto na mfumo wake wa upumuaji. Utakapoona kama utahisi yeye joto lake liko sawa, lakini pia namna anavyopumua inaweza ikawa shida, ni vyema kumwaisha mtoto hospitalini mradi kumlinda na matatizo ambayo anaweza akapata kwa mtoto wako kipindi chote ambacho utakuwa naye. Changamoto nyingine ambayo mtoto anaweza akapata, uzito kupungua, pia inaweza ikawa sababu ya mama wewe kuwa mapema hospitalini mapema zaidi. Ndani ya wiki 1 mpaka wiki 2, maana ndani ya siku 10, siku 7 zile mpaka wiki 2, huwa inatokea nafasi ya mtoto kupungua uzito. Kwa baada hapo mtoto anaanza kuongezeka uzito mpaka siku ya 21 pale mtoto huwa uzito alionao unajikuta tayari umerudi na kuanza kuongezeka uzito wa nje ya mwili wake, yani maana anapata uzito zaidi sasa ambao unampelekea kukua. Kwa utakapoona mtoto uzito wako, uzito wa mtoto wako umekuwa changamoto kuongezeka, au mtoto anakuwa haongezeki uzito, uzito wake unakuwa mwepesi zaidi, ni kiasi kwamba mtoto anakuwa na changamoto aidha maambukizi au maziwa machache au kulikuwa na sababu nyingine ambayo inaweza kupelekea mtoto asiongezeke uzito. Kwa hiyo ni vyema mama kuwahi hospitalini mapema zaidi, lakini kama wewe ni ndugu ambaye unamuuguza mama na utakapoona huyu mama siku zote upo naye mtoto wake aliozaliwa uzito wake umekuwa tofauti na siku zinavyozidi kwenda, ni vyema kumsisitiza mama kwa hospitalini au kuongozana wote pamoja kwenda hospitalini na kutambua chanzo cha mtoto uzito kupungua. Kikubwa hapa mama ambacho anapaswa kufahamu, wiki 2 ya mwanzo inaweza kutokea, ni kawaida kabisa, au kwa mama usishtuke. Lakini ndani ya siku 21 tunatarajia mtoto uzito wao umeongezeka. Kwa mama atakapohisi imefika siku ya 21 na uzito wa mtoto haujaongezeka, ni vyema kwa hospitalini mapema zaidi, lakini mama hakikisha maziwa yanatoka mengi. Sasa Changamoto kubwa kunyonyesha ni haujui kiwango cha maziwa ambacho mtoto anapata akiwa ananyonya. Kwa hiyo tunasisitiza mara nyingi mama apate kukamua maziwa yake ikuona maziwa ni kiwango gani ambacho anatoka na mtoto anakunywa kiwango gani. Itakusaidia kukupa mwongozo. Je, ni kweli mtoto anashiba au atakuwa na changamoto nyingine ambayo anaweza kupitia. Hizo mama na maziwa machache au mtoto havuti au akiwa anavuta maziwa yanayotoka ni machache, kwa maana mtoto anakuwa hashibi. Utakapoona hiyo ni vyema kwa hospitalini mapema zaidi na kumlinda mtoto wako dhidi ya maambukizi ambayo anaweza akapata kipindi chote ambacho yeye anacho, ameweza kupelekea uzito wake kuwa mdogo zaidi. Upande wa kitovu, kitovu chake kinakuwa kikubwa lakini kinakuwa kinachelewa kupona, au akikohoa ni kama vile kinakuja juu, au nahisi kinatoa uchafu wowote ule ambao unajitokeza au kinatoa harufu. Ni dalili hatari kwa watoto wadogo. Na hii pia inasababishwa na uchafu ambao mama anakuwa ameupata au anamsababishia mtoto wake kuwa na uchafu ikiwa kutomuogesha au kusafisha eneo la kitovu. Hatumaanishi kwamba umwagie maji, lakini at least nguo za mtoto ambazo zinamfunika mtoto ziwe safi, na diapers ambazo unamvisha mtoto haipaswi kufunika hadi kitovu. Kwa maana anapojisaidia au mkojo anapokojoa unaweza ukajifyonza ukaelekea sehemu ya kitovu na kuleta athari kwa mtoto na kupelekea kitovu kuchelewa kupona na kikawa kinatoa harufu au uchafu unatoka. Kiashiria kwamba mtoto amepata maambukizi, ni vyema kumwaisha mtoto wako hospitalini mapema zaidi. Usisubiri siku 2, siku 3, inaweza ikawa hatari na kumletea madhara kwa mtoto wako. Kama kutokana na maambukizi ambayo amepitia kwa njia ya kitovu, inaweza kuathiri kitovu na matatizo mengine ambayo yanaweza kujitokeza kutokana na maambukizi ambayo mtoto amepata. Kwa ni vyema kwa hospitalini mapema. Jamii imekuwa na maswali mengi sana pale ambapo kutokana na matatizo na wakosa jibu sahihi, kwa maana hawajui chanzo hichi kinatokeaje, na huwa wengi wakishakutana na matatizo ndio wanatafuta msaada, inaweza kwa kuingia mitandaoni au kumtafuta daktari na kumshauri zaidi. Kwa maana mama anasubiri yeye mpaka tatizo limkute, au jamii inasubiri mpaka tatizo limkute ndio ianze kutafuta chanzo. Sasa kupitia channel hii hatutasubiri wewe mama mpaka tatizo likukute au mtoto tatizo limkute au mzee tatizo likukute. Tutakuwa tunatoa madarasa mbalimbali ambayo ambaye hajasoma pia ni rahisi kutembea channel hii na kujifunza vitu kwa urahisi zaidi. Usisubiri mpaka matatizo yakukute. Jamii imekuwa na changamoto ya kukosa uelewa au wamekuwa wakitamani kupata ufahamu baada ya matatizo kuwakumba. Yaani maana yake tuchukulie mfano labda mama amekutana na changamoto wakati wa ujauzito wake. Kwa baada ya kukutana na changamoto ya ujauzito ndio anatamani kupata sasa ufahamu hii tatizo kwa nini imetokea. Sasa channel hii hatutasubiri mpaka mama upate tatizo. Sisi tutaenda kujifunza vitu hata kabla mama si mjamzito au baada ya kujifungua au mama ukutana na tatizo, ukutana na changamoto utamani kujifunza. Kwa maana yake yule ambaye ashakutana na changamoto kupitia channel hii anaweza akajifunza kwa njia nyepesi zaidi, lakini kwa ambaye hauna tatizo lolote lakini pia unatamani ujilinde au matatizo yasikukumbe baadaye. Kwa maana ukifuatia channel hii utajifunza vitu kwa urahisi zaidi, hata kwa ambaye hajasoma anaweza mimi nikakuelezea ukaelewa kwa njia nyepesi zaidi. Kwa hiyo sasa kutembea channel hii kwa kusubscribe na kupata taarifa mpya zaidi na afya. Njia ambayo itakupeleka kwenye matatizo au kifo ni njia ambayo ni hatari. Sasa ukielekea njia hiyo, kwa maana utaenda wewe ulikuwa kwenye hatari. Kwa hiyo ni vyema kutafuta njia nyingine ambayo itakuwa salama zaidi. Njia gani? Kama haujui njia ni hatari, kwa maana darasa hili itakupa njia ambayo ni hatari na njia ipi ambayo ni salama ambayo mama utaifuatisha au jamii itaifuatisha kulinda afya zao.